Kwangikwa kwako nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa ya kwangikwa kwako.
Bwana Yesu, tumesogea mbele zako asubuhi ya leo tukihitaji uwepo wako uwe pamoja nasi, tukikusie Mungu kwa Roho wako Mtakatifu, msaidizi uliyetuachia, mwalimu, mshauri wetu, utufundishe neno lako. Tunapotafakari maneno haya, kinywa chetu kitumike kuleta tu ile sauti inayotoka kwako Mungu, na watoto wako wakapate kubarikiwa. Tunaomba haya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kama sisikii vizuri vizuri sana. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia
Kwa
na ya mauti yake nimekuwa mtoto wake.
Kombolewa, kombolewa,
Kombolewa damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
na Kweli.
Tumekombolewa na Yesu, sisi ni wanawake kweli. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumtukuza na kumshukuru Mungu na kufurahi kwa kuwa tuko ndani na chini ya wokovu aliyotupatia. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ametupatia nafasi tena ya kuja kukutana mahali hapa. Sikujua kwamba leo tungeabudu mahali hapa, lakini nafikiri ni mpango wa Mungu. Nilidhani tungekuwa sehemu nyingine, lakini Mungu ametuelekeza tuwe hapa. Tumerudi jana usiku baada ya safari. Tumekuwa na safari nyingi za kuzunguka dayosisi nzima. Tunamshukuru Mungu. Nafikiri tumeacha Lupa Tingatinga na Itambalilo, lakini sehemu nyingine nyingi zote tumepata neema ya Mungu ya kukanyaga kila kanisa, kila kigango, kila parish, kila kiwanja cha kanisa na sehemu zote. Kwa hiyo tunamtukuza sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hayo. Tumeweza pia kukaa na chapter, tumejadili mambo muhimu ya mustakabali wa diocese yetu, na kikubwa ambacho tunacho mbele yetu ni synod ambayo tumeipanga ije mwezi wa 9 mwishoni. Tumesomewa barua ya katibu, tunaomba tuwape ushirikiano. Hivi Kristo Mfalme 900,000 kweli? Naye Vika, umeona 900,000 ndio ya Kristo Mfalme? Mbona ifanani fanani kwenye mchango wa synod? Au tuanze sasa hivi tuchangie synod? Wako ngoja tusifanye harambee, tuseme mambo mengine. Lakini nikitamani nikija tena hapa tutafanya harambee kabisa. Toeni hizo ili tuweze kuwa na synod, ili tupange mambo twende mbele. Haleluya. Sawa. Tunamshukuru Mungu pia tulikuwa Dodoma kwenye vikao vinavyohusu mambo ya jimbo. Tuko kwenye kamati inayohusu mitaala ya vyuo vyetu vya theolojia tunavyofundisha watumishi wetu. Tunajadiliana na sasa tunakaribia mwisho, tuone jinsi ambavyo watumishi wataandaliwa vizuri. Kwa hiyo tumepata nafasi hiyo, na sasa jana usiku karibu nimefika nyumbani nafikiri saa 6 usiku, na ndio maana pengine nimechelewa, naomba radhi. Asubuhi ya leo tulikuwa kwenye purukushani nyingi sana. Lakini kabla sijaanza kutafakari neno la Mungu, natamani tuseme mambo moja au mawili. Moja, tumetengeneza utaratibu ambao tutaanza nao katika kuendesha mitaa yetu, na wiki hii tutatoa barua za maeneo ambayo makasisi wetu tunabadilisha kidogo, ili tuone baada ya kutembea dayosisi nzima tumeona nani anaweza kufanya msaada mahali gani. Tunaweka maeneo yetu kimkakati ili tuweze kuona, lakini tunapoweka kimkakati tunaangalia ni nani anaweza kutusaidia katika eneo fulani.
Kutakuwa na mabadiliko kidogo ya makasisi maeneo mbalimbali ambayo tutayatangaza wiki hii. Lakini tulipomuomba kasisi mkuu wa hapa, Provost Eric Kalaliche, kutusaidia katika idara ya elimu, nilichukua jukumu la kubaki na Kristo Mfalme kama provost. Lakini kiuhalisia kama mnavyoona sipatikani. Ni lazima nitafute mtu anisaidie. Kwa hiyo kwa sasa tumeamua tumpatie jukumu Vicar General Baba Kasisi, Baba Kenan Isaac Mbanga ndiye atakayekuwa provost wa kanisa kuu mpaka hapo tutakapoona baadaye. Makasisi wengine tutaona kwenye utaratibu tuliouandaa namna gani, nani atakwenda wapi, atatusaidia mahali gani. Isipokuwa tu tunahitaji mtu wa kutusaidia pia katika nafasi ya chaplain. Kwa hiyo tumeona tumuite Baba Kasisi Kenan Joshua Haule ili awe chaplain wa askofu. Kwa hiyo Baba Kasisi Haule yeye atakuwa chaplain wangu kwa sasa, ili aweze kutusaidia katika nafasi ya chaplain. Sio kusimama na kushika fimbo na kupokea kofia. Ziko kazi nyingi sana za kiutendaji ambazo tutamwelekeza za kufanya kwa niaba ya askofu na kunisaidia mawasiliano na ni kama kwenye corporate world, kwenye mashirika ya umma ni kama personal assistant, ni msaidizi wa kwanza wa askofu. Kwa hiyo tutamwelekeza vitu ambavyo tutahitaji atusaidie. Baada ya kusema hayo, tuseme nini? Tumshukuru Mungu. Alafu tutafakari neno la Mungu. Leo ni siku ya kuabudu, sio siku ya kufanya mambo mengi ya utendaji. Neno letu linalotuongoza wiki hii ni upendo wa Mungu kati yetu. Upendo wa Mungu kati yetu. Na tumesoma masomo yote ambayo yanazungumza juu ya upendo. Na injili yetu imesema sana vizuri juu ya jambo hili la upendo. Tulipolitafakari neno hili la upendo wa Mungu kati yetu, kiuhalisia, kwa kuanzia kabisa, tunaona linatukumbusha Mungu ni nani. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja katika sifa za Mungu, attributes of God, ni upendo. Mungu ni upendo. Kwa tunapozungumzia upendo wa Mungu kati yetu, tunazungumzia Mungu ambaye tunamfahamu kwa sifa hiyo. Upendo wa Mungu sio wa nadharia, it's not a theory. Ni jambo ambalo linathibitika katika maisha yetu ya kila siku. Kila siku tunauona upendo wa Mungu katikati yetu. Upendo wa Mungu unaonekana katika nguvu yake, namna ambavyo anatuponya katika hatari mbalimbali zinazotukabili kila siku, zile tunazozijua na zile ambazo hatuzijui. Tunazo hatari nyingi zinazotukabili ambazo huwa hatuzijui, lakini Mungu anatuponya nazo. Lakini kwa jinsi ambavyo anatupatia kwa wema wake mahitaji yetu ya kila siku, mahitaji ya msingi kabisa, makazi tunapokaa, chakula, mavazi, vitu vya msingi vya kila siku vinathibitisha upendo wa Mungu. Wakati mwingine tunadhania ni jitihada zetu tu, lakini ni tafsiri ya jinsi ambavyo Mungu ametupenda na anatupatia vitu hivyo. Ukitaka kujua vitu hivyo, unaweza kuona jinsi gani ambavyo kuna watu ambao hawana makazi, hawana chakula, hawana malazi. Kwa hiyo kila tunapokiona kitanda tunachoweza kulala, dari juu ya nyumba tunayoishi, chakula tunachokula, uwezo wa kuamka asubuhi hata kufika hapa kanisani, ni tafsiri ya upendo wa Mungu katikati yetu. Haleluya. Wakati mwingine pengine hatuhusianishi sana mambo haya ya maisha ya kila siku na upendo wa Mungu. Tunaishi kwa kudhani tunastahili yote tunayoyapata. Na hata tunapokumbuka Mungu, tunapomkumbuka na kumwabudu na kumuomba, pengine wakati mwingine hatuhusianishi sana baraka tulizonazo katika maisha na huyu Mungu tunayemuomba.
Jinsi ambavyo anatupenda, upendo wake kwetu, asili yake hii ya upendo, kwamba ndiyo sababu au chanzo kikuu cha baraka mbalimbali tunazozipata katika maisha yetu. Naomba na wasihi sana, ni muhimu sana kuhusianisha Mungu na baraka za Mungu na upendo wake kwetu na katikati yetu. Yapo mambo kadhaa ambayo tunaweza kuyatazama yanayoweza kutusaidia kuelewa vizuri upendo wa Mungu katikati yetu. Moja, kimsingi upendo wa Mungu kwetu hauna masharti. Kiingereza wanasema ni unconditional love. Mungu tu anaamua mwenyewe anatupenda. Hatupendi kwa sababu eti tumetenda mambo mazuri sana au kwa sababu tunastahili yeye atupende. Harudishi, yani hatulipi. Upendo wake sio malipizi ya fadhila kwa sababu tumefanya jambo lolote jema. Hilo ni la msingi sana kulielewa, kwa sababu wakati mwingine tunahusianisha shida tunazozikumbana nazo na kukosekana kwa upendo wa Mungu kwetu. Tunadhania Mungu huwa anatupenda tunapokuwa wazuri tu. Tunadhania tunapopata tabu Mungu hatupendi tena, au tunapokuwa tumetenda dhambi, tumekosa, Mungu hatupendi tena. Mungu anatupenda wakati wote. Hatupendi kwa sababu tumetenda vema sana. Sijui kama tunaelewa. Hatupendi kwa sababu tumestahili. Anatupenda kwa sababu anatupenda. Upendo wa Mungu ni zawadi ya bure kabisa kwetu. Ni upendo ambao hauyumbi wala kuyumbishwa na namna yoyote na jinsi tunavyoishi. Ni consistent love. Upendo wa Mungu unaonekana hata katikati ya mapungufu yetu ya kibinadamu. Katikati ya makosa ya mwanadamu bado upendo wa Mungu unaonekana na kutimilika. Na hili ni muhimu, nitalielezea baadaye kwa nini nataka kulisema sana hili. Shetani analijua jambo hili. Anajua kwamba Mungu anatupenda unconditionally. Anatupenda bila sababu yoyote. Kwa hiyo ni mwepesi sana kuinua hati ya mashtaka dhidi yetu ili tushindwe kuuona au kuutumainia upendo wa Mungu. Hii ni moja ya sababu inayotufanya sisi kushindwa kumpenda Mungu wakati wote. Lakini zaidi sana inatufanya tushindwe kupendana sisi kwa sisi. Kwa sababu shetani ana tabia ya kuinua hati ya mashtaka. Anatuaminisha kwamba Mungu hatupendi kwa sababu tumetenda vibaya. Alafu anatufundisha kutokuwapenda wengine wanaotutendea vibaya. Kwa hati hiyo hiyo na kwa jinsi hiyo hiyo anatukosesha uwezo wa kuona kwamba tumependwa na Mungu pasipo kustahili, na kwa hiyo tunahitaji kuwapenda wengine sio kwa sababu wanastahili kupendwa, lakini kwa sababu tumeagizwa kuwapenda. Sio kama naeleweka. Kama jinsi ambavyo Mungu ametupenda bila masharti, sisi tunaitwa kuwapenda wengine pia bila masharti. Haleluya. Mara ngapi tumesema, mtu mwenyewe huyu amenifanyia hivi, mimi kwa nini nimfanyie hivi? Tumeweka conditions, tumeweka masharti ya kwa nini nimpende mwingine. Kumbuka Mungu ametupenda bila masharti. Hebu tuangalie jinsi ambavyo shetani anapoinua hati ya mashtaka juu yetu, dhidi yetu, sio tu anatushtaki kwa Mungu, lakini anatushtaki sisi miongoni mwetu ili kuleta uhasama na ugomvi miongoni mwetu. Na Yohana analisema jambo hili muhimu sana kwetu kulitafakari katika mazingira haya anayoyasema. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 7 mpaka 11. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 11. Neno la Mungu linasema, wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu. Labda nisimame hapo.
Unajua, ukijua Mungu anavyotupenda bila masharti, unashindwaje kumpenda mwingine? Unaposhindwa, kama nikitumia namna nyingine ya kusema hili, kumpenda mwingine hujamjua Mungu. Ndio analolisema Yohana. Unaposhindwa kumpenda mwingine bila masharti, bila kumuinulia mtu hati ya mashtaka, maana yake umeshindwa kumjua Mungu. Kwa sababu ukimjua Mungu na upendo wake, huwezi kushindwa kumpenda mwingine. Ndio analolisema Yohana. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Alimtuma kwa sababu tulistahili. Alimtuma kwa sababu tulikuwa na dhambi, kwa sababu tulikuwa wakosefu. Akafa yeye asiye na dhambi msalabani. Tunapata wapi ujasiri wa kuhukumu wengine ambao ni wadhaifu miongoni mwetu? Kama yeye alikuja kwa ajili ya sisi ambao hatustahili, tuna dhambi, tuna udhaifu mkubwa, akafa kwa ajili yetu, halafu anatuagiza tuwapende wengine. Tunapata wapi ujasiri sisi wa kuinua hati za hatia dhidi ya wengine ambao tunawaona wana mapungufu? Anasema Yohana mstari ule wa 10, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anasema wapenzi, mstari ule wa 11, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Imetupasa na sisi. Hebu mwambie jirani yako, imetupasa tupendane. Sasa sijui utatoka hapa bado una hiyo kisirani chako, bado una hiyo chuki yako, hata baada ya maelezo haya. Wapendwa, upendo wa Mungu kati yetu unapaswa kudhihirishwa. Mungu alidhihirisha upendo wake kwetu kwa kushuka, kwa kutuletea nafsi yake katika mwana Yesu Kristo, akajitoa kuwa kafara kwa dhambi ya mwanadamu. Lakini zaidi sana tunaona upendo wa Mungu katika Roho Mtakatifu ambaye tumeachiwa na Kristo ili atusaidie kwa sababu tu dhaifu. Yesu anajua kwamba hata baada ya maagizo na udhihirisho wake wa upendo wake kwetu, bado tunao udhaifu kama binadamu, kwamba tunaweza tukashindwa kupendana kwa kiwango ambacho yeye anatuagiza. Kwa hiyo anatuachia Roho Mtakatifu, na kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha wakati wote kwamba hebu kuwa na huruma juu ya huyu mtu, hebu mpende, hebu onyesha upendo kwa huyu mtu. Tatizo letu hatumsikilizi Roho Mtakatifu. Hiyo ndio shida tulionayo. Hatumsikilizi, hatutaki kumsikiliza Roho Mtakatifu. Hebu niambie, ulipogombana naye mara ya mwisho, ukusikia moyoni hata chembe ya jambo linalosema tofauti na hasira uliyokuwa nayo? Ukawa na huo ujasiri wa kutokutaka kusikia kabisa Roho wa Mungu anaposema nawe? Hebu tumsikilize Roho Mtakatifu katikati ya uchungu na maumivu tunayoyapata, kwa sababu mara nyingi sababu yetu ni kwamba yeye ndio aliyenisababishia nikasirike, si ndio? Yeye ndio anayenifanyia hivi vitu, ndio maana mimi namchukia. Hebu sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu inayokuambia hapana, hapana. Ingekuwa hivyo Mungu asingeshuka, asingekufa msalabani. Huu upendo wa Mungu katikati yetu ni lazima uthibitike katika matendo yetu ya kila siku. Tunaitwa kuitikia upendo wa Mungu kwa kupendana sisi kwa sisi, katika kusameheana, katika kuhurumiana, na katika matendo yetu ya kutumikiana, kwamba tunatumikiana. Tukifanya hayo, ipo nguvu kubwa ya kutubadilisha, nguvu ya upendo. Haitusaidii kuwabadilisha wengine tu tunaowafanyia matendo mema ya upendo, lakini inatusaidia zaidi kutubadilisha sisi wenyewe. Kuna kitu Waingereza wanasema transformative power.
Love's transformative power. Nguvu ya upendo inayoweza kukubadilisha. Nguvu ya upendo inaweza kukubadilisha. Nguvu hii inaponya vidonda, inahamasisha tumaini jipya, inawafanya waamini kuishi maisha yenye mabadiliko, maisha tofauti, maisha yanayoakisi utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nguvu ya upendo wa Mungu ina uwezo wa kutuondoa pia katika hofu. Unajua wengi wetu tunateswa sana na hofu. Tunateswa sana na hofu, na hofu ndio inatufanya tusiwaamini wengine. Kwamba huyu bwana awe, tutamwamini huyu mtu. Hofu ndio inatupelekea kudhania huyu ni mchawi, huyu ananiloga, kuna jambo analifanya huyu. Hofu ndio inatufanya kudhania kwamba huko ofisini huyu jamaa kwa vyovyote kuna kitu anakifanya ili mimi nisipate nafasi. Hofu ndio inayotufanya tusimwamini mume wala mke wakati mwingine. Na wakati mwingine chanzo cha matatizo ya ndoa yanaanziaga kwenye hofu na kutokuaminiana. Inaanza kama utani, kufuatiliana kunakuwa kwingi, baadaye inakuwa kweli, si ndio? Kwa sababu unampa kibali shetani. Hofu. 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 Hofu ndio inayotufanya tutafute madhehebu mengine. Tunaona hapa hatujatosheka sawa sawa, Yesu hakuwepo hapa. Tunaenda kumtafuta sijui kwenye kikona gani kule kwingine. Hofu inatupunguzia imani kwa Mungu. Hatuamini kwamba hivi kweli, hivi kweli. Kuna mtu mmoja ameandika kitabu anasema tunakuwa Wakristo mchana, wa Afrika usiku. Kwa sababu gani? Asili yetu inataka uthibitisho kwa kitu fulani. Hata ukishika Biblia wakati mwingine, ukiona paka ameingia nyumbani unashika Biblia, shindwa. Unamnyoshia na kabiblia kidogo. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni Mwafrika, ulidhania hirizi ungekuwa nayo ingekusaidia. Sasa huna hirizi, si umeokoka? Kwa hiyo unakachukua kabiblia kama kahirizi fulani hivi kakusaidia. Huna imani, una hofu. Paka si kamnyama tu, kameumbwa na Mungu. Kakitembea tembea, sikaacha tu katembee. Nasema wewe askofu, wewe hujui wewe huko mtaani huko. Najua. Najua. Najua, lakini wewe leta paka nyumbani kwangu uone kama mimi nitakimbia. Hata na wala hata nifanya chochote, utakimbia wewe mwenyewe. Sina hofu na imani. Na imani na Yesu Kristo, nimekombolewa na yeye. Haleluya. Na imani juu ya upendo wa Mungu kwangu. Najua Mungu huyu anayenipenda hawezi kuniacha. Hawezi kutuacha. Ukisimama katika hiyo imani ukakosa hofu, ukaiondoa ukaiweka pembeni, kwa sababu una hofu nini juu ya Mungu ambaye unajua ana uwezo? Akiruhusu kama alivyoruhusu kwa Ayubu, sema asante Mungu, jina lako lihimidiwe. Watakuja watakujaribu kweli, inawezekana wakakuumiza kichwa ukalala ndani wiki 2 3, au hata ukafa. Ukifa katika imani, si unaenda kwa Yesu? Unataka kwenda wapi pengine? Au lini hutakufa? Yaani si amekusaidia safari ya kufika kwa Yesu, mahali pasipo na taabu, mahali pazuri mbinguni. Sasa wewe unazuia hiyo eti unaenda kwa Kalumanzila akusaidie ili paka asije nyumbani. Mungu wetu ni upendo. Mungu wetu anatupenda, anatulinda, anafanya kila kitu. Una hofu ya nini? Hofu ni ya shetani. Sema hofu ni ya shetani. Kataa hiyo, kataa hofu. Ni ya shetani, sio ya kwetu. Usihofu. Tunateswa sana sisi wa Kristo. Ni lazima tuamue kuwa na uhusiano ulio kamili na Mungu, kwa sababu tunajua kwamba yeye ni upendo. Na uhusiano ulio kamili na Mungu unakamilishwa katika maombi, katika kujifunza neno la Mungu, katika ibada kama hivi. Na ndio maana sasa Vika, nimekufanya uwe provost mahali hapa. Naomba hii milango isifungwe, iwe wazi wakati wote, ili watu waje kuomba, watu waje kushiriki kujifunza neno la Mungu mahali hapa. Gilbert, tumebandika lile bango kuanzia wiki hii. Sasa kama nimekushtua sana, shauri yako. Tutakuwa na ibada saa 12:30 asubuhi ya misa takatifu mpaka saa 1:15 kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo usiwe na sababu yoyote ile ya kushindwa kuja kupokea sakramenti ya chakula cha Bwana mahali hapa kila siku kabla hujaenda kazini. Wote mnaoweza kufika, mnaofanya kazi maeneo haya, siofanya kazi, mnaokaa nyumbani, fanya bidii kuja kuhusiana na Mungu kwenye ibada ya asubuhi. Lakini pia Provost, saa 7 mpaka saa 8 kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kuwe na lunch hour service hapa. Kuwe na ibada ya maombi, ya kusifu na kuabudu na ya kumtukuza Mungu. Tafuta praise team saa 7, kuanzia saa 7 mpaka saa 8. Watu wanapopumzika, mnapokwenda kupata maakuli, chakula cha mchana, njooni mpate chakula cha kiroho pia. Njooni hapa ili kuwe na uhusiano na huyu Mungu. Tuone ule upendo, tufaidike na upendo wa Mungu. Unajua Mungu anatupenda alafu hatufaidiki. Nawaambiaga watu sehemu nyingi kwamba mimi sitamani ningekuwa mtoto wa Rais Samia, sitamani, nimesema. Halafu nakaa hapa Kristo Mfalme, siongei naye, hatuwasiliani, hatupigiani simu. Urais wake kwangu una faida? Hauna faida, si ndio? Ndivyo ilivyo kwa Mungu ambaye ni mfalme anayetupenda, baba yetu wa mbinguni mwenye kila kitu. Hatumtafuti, hatuongei naye, hatuwasiliani naye. Kuna faida sisi kwa watoto wa Mungu? Njooni tumwabudu Mungu kila siku. Tuwe na uhusiano, tusome neno la Mungu, tuingie katika maombi, tutafute ukamilifu wake katika ushirika na Mungu. Hatuwezi kuishi maisha ya kuhodhi au kumiliki huo upendo wa Mungu na kuufanya kuwa wetu peke yetu. Kwa hiyo zaidi ya haya ninayoyasema, ni lazima tuwashirikishe na wengine. Kule ofisini waambie watu, bwana, unajua kule kanisani kwetu siku hizi kuanzia saa 7 mpaka saa 8 huwa tuna maombi, twende. Si ndio? Mnakula haraka haraka alafu mnakuja hapa mnaimba, mnasifu, mnaabudu, mnamshukuru Mungu. Tupeleke kwa wengine. Tunaitwa kupeleka upendo huu wa Mungu kwa watu wengine. Believers are called to share God's love with the world. Tunahitaji kuwa mashahidi wa upendo wa Mungu. Yohana ile ile sura ya kwanza mstari ule wa 4, sura ile ya 4, Yohana, barua ya kwanza ya Yohana sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 17. Anatukumbusha jinsi ambavyo tunaweza kubaki na Mungu na kuona upendo wake. Anasema, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Mstari wa 17 anasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Sisi kama yeye alivyo upendo, sisi pia tunaitwa kuwashirikisha wengine upendo huu wa Mungu tunapokuwa hapa ulimwenguni. Pendwa, tunaishi katika ulimwengu uliovunjika vunjika. Wakati mwingine tunakuwa na matarajio ambayo hayatokei. Tunaomba vitu havifanyiki. Tunachoka kwa kusubiri. Tunadhania mambo yatabadilika, yatabadilika, hayabadiliki. Wakati mwingine tunahisi tumeshindwa. Tumefanywa kuona kuwa, wakati mwingine tumefanywa kuona kuwa hatufai. Tumehisi kuwa hatupendwi. Zipo kelele nyingi sana za mvurugano wa maisha. Zipo kelele nyingi sana. Lakini katikati ya haya yote upo upendo. Upendo unaopita vipimo vya upendo wa ulimwengu huu. Upendo katikati ya dunia inayoonekana kuwa imevunjika vunjika.
Huo ni upendo wa Mungu katikati yetu. Kutokustahili kwetu, madhaifu tulionayo, mabaya yote tuliyoyafanya hapo zamani, hata kama umeyafanya leo kuamkia leo asubuhi, usiku, katikati ya hayo yote upendo wa Mungu umetamalaki na ni mwamba uliosimama. Haleluya. Katikati ya hayo yote, Mzaburi anaelezea vizuri upendo huu katika Zaburi ile ya 139. Zaburi ya 139 anasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu, wajua kusimama kwangu. Unajua Daudi huwa najiuliza sana. Mungu anasema moyo wake umependezwa na Daudi. Daudi alipata God's favor. God's heart favor ilikuwa kwa Daudi. Lakini Daudi ukimwangalia na madhaifu yake unajiuliza, anastahilije kumpendeza Mungu huyu mtu? Yeye ndio aliyeua amiri jeshi mkuu kwa sababu ya kumchukua mke wake. Yeye ndio aliyefanya mambo mengi mabaya. Lakini jambo moja za Zaburi ukizisoma vizuri, hasa ukisoma Zaburi ya 51, Zaburi ya 90, Zaburi, unaona jinsi ambavyo Daudi alikuwa mara zote anakumbuka kumrudia Mungu kwa toba. Nasema hili ili kuwatia moyo. Haijalishi umeinuliwa hati ya mashtaka mangapi na shetani, nafasi bado ipo. Nafasi hata sasa ipo. Ili mradi unalisikia neno hili, rudi kwa Bwana, omba toba, badilika. Hiyo nafasi ipo. Haijalishi umepita njia mbaya ngapi. Daudi anasema umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kusimama kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Wakati mwingine hata matendo hatujayatenda, lakini mawazoni tumefanya mambo mabaya, tumewaza mambo mabaya sana. Anasema umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa njia na njia zangu zote. Maana hamna neno katika ulimi wangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa yako ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Angalia jinsi Daudi anavyomwangalia Mungu na upendo wake, na kwamba mimi nina madhaifu, unanijua Mungu, unanijua, unanijua sana, unanijua njia zangu, kusimama kwangu na kuanguka kwangu. Anasema maarifa hayo yako Mungu ni ya ajabu, yanishinda mimi. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Hivi kuna mtu anadhania anaweza kuukimbia uso wa Mungu? Nikisema unaweza kuukimbia uso wa Mungu, wote wanasema tunaweza kuukimbia uso wa Mungu. Kuna watu wanadhania wanaweza kukimbia uso wa Mungu. Hebu nisikie tena. Tunaweza kuukimbia uso wa Mungu? Lakini kwa matendo yetu je? Kwa midomo yetu tunasema hatuwezi kuukimbia uso wa Mungu, si ndio? Kwa matendo yetu je? Si giza likiingia tu, si tukienda kwenye kakona hivi tunadhania uso wa Mungu haupo, si ndio? Kwamba tumejificha sana. Tunadhania tumeukimbia uso wa Mungu. Daudi anasema siwezi, nijiepushe wapi na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kulia utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu. Bali usiku huangaza kama mchana, giza na mwanga wako ni sawasawa. Kwa hiyo Daudi anatambua hilo, anasema unajua wewe Mungu wewe umenizidi. Daudi amenyosha mikono, anasema yani wewe hata nikiingia kwenye giza, kwako wewe giza na nuru ni sawasawa. Wala sijiwezi kujificha kwako. Tukielewa hilo tutakuwa na hofu ya Mungu. Tukilielewa hilo. Daudi anasema maana wewe ndiwe uliyeniumba, mtima wangu uliuniunga tumboni mwa mama yangu, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa njia ya ajabu ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimeumbwa kwa njia ya ajabu ya kutisha. Unaliona hilo neno? Hivi unajitazama ukajiona umeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Nani anafahamu jinsi alivyoumbwa?
Tumekuwa watu wazima sasa. Watoto wameenda Sunday school. Basi tusiseme. Lakini si unajua ulivyoumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Daudi analiona hii. Alafu anamaliza ule mstari wa 14 anasema, matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika mahali pa kumtafakari Mungu na kuona matendo yako Mungu ni ya ajabu, ukafika mahali pa kusema nafsi yangu inayajua sana, utauona upendo wa Mungu, utauishi upendo wa Mungu, utaona jinsi ambavyo Mungu katikati yako ya maisha yako ya kila siku anahusika. Katikati ya mazito na magumu tulionayo, wakati ambao tumekata tamaa, wakati ambapo hati ya mashtaka imeinuliwa dhidi yetu, bado upendo wa Mungu upo. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka wa 30 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yaani huo mzigo unaoubeba kwenye mahangaiko yako ni mzito. Surrender. Mkabidhi Mungu. Asema nira, unachokiona kigumu sana kwa Mungu ni kwamba inabidi sasa nikae niombe, nikae nisali, nikae nijifunze Biblia, nitende matendo. Huo ni mzigo mwepesi kuliko ule unaotafuta wewe kwenye mahangaiko yako. Asema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Njooni mnaosumbuka na kulemewa. Jamani, mna mizigo inawalemea jamani. Mizigo inawalemea. Hebu leteni kwa Yesu. Upendo wake unafanya aseme, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Njooni tupumzike kwa Yesu. Unaenda kutafuta kupumzika wapi? Huyo jamaa hawezi kukupa hiyo kitu ya kuweza kufanya ukapumzika. Atakutesa tu, atakunyanyasa. Hey, huyo mama anakuharibia tu nyumba. Hawezi kukupa hilo pumziko unalolitafuta ndugu yangu. Kwa Yesu ndiko unakoweza kupumzika. Tena Yesu mwenyewe wala humtafuti mbali, hapa hapa. Usianze kuhangaika sijui kwa nani, sijui nabii, mtume, sijui wapi, wapi. Chukua Biblia yako isome. Tafakari Mungu, piga magoti, ongea naye, ni baba. Ni baba yetu. Anasikia. Kwa maneno haya ya Yesu kupitia Mathayo, tunahamasishwa na kupewa ujasiri na uhakika kuwa Mungu wetu ni Mungu wa upendo, ambaye katikati ya nyakati za kuchoka kwetu katika mwili na katika roho, yeye anatuhuisha. Mungu anatupenda. Tena hajaanza kutupenda leo. Ukisoma Yeremia sura ile ya 31 mstari wa 3. Yeremia 31 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, Bwana alinitokea zamani akisema, zamani. Yeremia anasema Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Bwana Yesu asifiwe. Tokea zamani anasema nimekupenda. Unajua, unaposoma vifungu kama hivi unakumbushwa kitu muhimu sana, kwamba hakuna kinachoweza kututenganisha na upendo wa Mungu. Sisi tu hatuna sababu ya hofu zetu, lakini Mungu hajawahi kuacha kutupenda, na hakuna kinachoweza, haijalishi ni dhambi, haijalishi ni upendo wa Mungu uko pale pale, as long as mara tunapokumbuka na kuutafuta uso wa Mungu na kutubu na kurejea kwake. Sikiliza Paulo anavyosema anapoandikia Warumi katika ile sura ya 8, Warumi 8:37 mpaka 39, anasema, lakini katika mambo hayo yote sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwake yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenganisha na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sema hakuna kitakachoweza kututenganisha. Hakuna kitakachoweza kututenganisha na upendo wa Mungu. Hakuna. Paulo anasema ya juu, ya chini, ya wapi, ya wapi, hakuna. Upendo wa Mungu katikati yetu unatuwezesha kutambulisha kwa ujasiri kabisa tofauti tulionayo sisi tunaomwamini Kristo na wale ambao hawajamjua Kristo. Kuna maeneo mengine na madhehebu mengine na madini mengine yana masharti, lazima ufanye hiki, lazima. Upendo wa Mungu hauna masharti ya jinsi hiyo. Anasema nira yangu ni laini. Unatakiwa tu kumwamini. Unatakiwa tu kumhusisha katika maisha yako, kuishi kama anavyopenda yeye, kuishi kwa kuwapenda wengine pia, iwe kazini, katika biashara, nyumbani na hata hapa kanisani. Tofauti yetu ni jinsi upendo wa Mungu unavyojidhihirisha katika maisha yetu ya kila siku. Sisi tuliompokea Kristo na kumwamini, tunaofanya bidii kuyaishi mapenzi yake, hatupimwi kwa vipimo vya dunia. Tunapimwa kwa vipimo vya upendo wa Mungu katikati yetu. Katika kumpokea Mungu mioyoni mwetu tunapata uhuru kutoka kwenye vifungo vya minyororo ya kutokujiamini, kutokujithamini, kujishuku. Katikati ya upendo wa Mungu tunapanda ngazi ya maisha ya baadaye yaliyo mema, yenye kutupatia ujasiri, kwa kuwa tunajua kuwa Mungu anatupenda sana na yeye ndio muumba wetu. Pendwa, Mungu katikati yetu anatusaidia kujiamini, anatusaidia kujipenda zaidi, huku tukipelekea upendo huo kwa watu wengine wote wanaotuzunguka. Sema, hebu usitoke hapa leo ukiwa mnyonge mnyonge. Haleluya. Toka hapa ukiwa unajiamini kwa sababu unajua Mungu anakupenda. Toka hapa unajua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Lakini fanya hayo kwa wengine pia. Unapojua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu anakupenda na unajiamini kwa sababu Mungu amekuita na kupenda kwanza, mpende na mwingine kwa sababu huyo naye ni mtoto wa Mungu. La kwanza litakalo kufanya wewe ufanye uamuzi wa mtazamo wako juu ya mwingine liwe huyu ni mtoto wa Mungu. Haijalishi ni amefanya nini. Mwangalie huyo mumeo, mwangalie huyo mkeo. Kwa lile ambalo unaliona ni baya sana amelifanya, kwanza sema huyu ni mtoto wa Mungu. Mwangalie yule jirani, mwangalie yule bosi ofisini. Kwa lile alilolifanya, kwanza sema huyu ni mtoto wa Mungu. Alafu endelea kutafakari jinsi ya kushughulika na shida aliyoileta kwako, ukiutumainia na kuchumilia upendo wa Mungu ambaye ndiye alitupenda sisi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ninawatakia wiki yenye upendo. Mungu akae katikati ya maisha yetu ya kila siku. Mungu atuonyeshe jinsi ya kutupenda, kujipenda wenyewe na kuwapenda wengine. Mungu aonekane kuwa yeye ni pendo katika maisha yetu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.